Wakati mamlaka ya udhibiti wa usafiri ardhini LATRA ikitarajia kufanya mabadiliko ya nauli kwa mabasi yaendayo haraka maarufu mwendokasi, wakala wa mabasi hayo DART amependekeza kwa njia jumuishi abiria kutozwa shilingi 1500 kutoka 800 wanayotozwa sasa. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa juzi na kusainiwa na mkurugenzi wa LATRA Gilead Ngewe, ilieleza wameitisha mkutano wa wadau kutoa maoni ya nauli ya mabasi hayo baada ya kupokea maombi ya kurejea nauli za mabasi hayo kwa mkoa wa Dar es Salaam kutoka kampuni ya DART. Kupitia kikao ambacho kimefanyika leo na mgeni rasmi kuwa Dr. Charles Msonde, wadau wamepata fursa ya kuhoji sababu zilizomfanya wakala huyo kupendekeza viwango hivyo kabla LATRA kupitisha na kutangaza viwango vipya vya usafiri. Katika kikao hicho mgeni rasmi alikuwa ni naibu katibu mkuu TAMISEMI Dr. Charles Msonde.
Nachukua heshima hii vile vile niwashukuru sana ninyi wadau na viongozi wenzetu kwa kunipa mimi heshima hii kuja kujumuika nanyi katika mkutano huu na kuweza kuwafungulia mkutano huu ili wananchi waweze kujadili mambo yaliyo muhimu na mustakabali kwa maendeleo yetu sisi wote. Ndugu wageni waalikwa, ni vyema tukatambua kwamba wakala wa mabasi yaendayo kwa haraka ulianzishwa kwa notisi ya serikali namba 120 tarehe 25 Mei mwaka wa 2007 na kuzinduliwa rasmi tarehe 16 Juni mwaka wa 2008 kwa lengo la kuwezesha mambo makubwa matatu. Jambo la kwanza lilikuwa ni kusimamia utekelezaji wa uendeshaji wa mfumo wa mabasi yaendayo kwa haraka katika jiji la Dar es Salaam. Lakini jambo la pili lilikuwa ni kuweka mpangilio makini wa matumizi ya barabara kubwa na barabara kuu na ndogo kwa watumiaji wote kwa minajili ya kupunguza msongamano. Jambo la tatu lilikuwa ni kuhakikisha kuwepo kwa management ya wakala wa mabasi yaendayo haraka kwa minajili ya kuleta tija pamoja na ufanisi. Ndugu wageni waalikwa, kumekuwa na juhudi za muda mrefu na sisi sote ni mashahidi kwa upande wa serikali ya Tanzania katika kusanifu na kujenga miundombinu muhimu ya usafirishaji na uboreshaji wa huduma ya usafiri kwa ujumla ili kuwezesha biashara pamoja na shughuli zote za kiuchumi ndani na nje ya nchi yetu. Na kama mnavyofahamu sote tunatambua usafiri wa umma ni muhimili muhimu sana kwa maendeleo ya jumla ya nchi yetu na duniani kwa ujumla. Na ni dhahiri kuwa ni sekta muhimu ya maendeleo ambayo ni chachu ya ukuaji wa maendeleo kijamii na kiuchumi, na ni miongoni mwa sekta zinazochukua sehemu kubwa sana ya uwekezaji wa serikali nchini mwetu. Sekta ya usafiri wa umma mjini imesaidia sana kuleta ama kutengamanisha ushindani, kukuza biashara, utalii na uwekezaji wa kigeni, na inachangia mapato ya serikali kwa kiasi kikubwa sana. Ndugu wageni waalikwa, ninatambua kuwa serikali kupitia wakala wa mabasi yaendayo haraka inayo mikakati mikubwa ya kuboresha huduma kwa watumiaji wa makundi mbalimbali. Jambo la kufurahisha, nimejifunza mengi katika mkakati uliopo ni mkubwa sana, ikiwa ni pamoja na kuhakikisha kwamba huduma za utoaji usafiri kwa wanafunzi zinaboreshwa, watu wenye mahitaji maalum huduma yao zinaboreshwa, pamoja na akina mama. Hivyo kuhakikisha usafiri wa mabasi yaendayo haraka unakuwa rafiki kwa watumiaji wote. Aidha, nimefahamishwa kuwa wakala una nia ya kufanya maboresho makubwa sana katika kipindi cha muda mfupi ili kuweza kukuza viwango vya ushindani na kuvutia soko, ambapo unakwenda kuboresha huduma kwa kuanzisha mabasi yenye viyoyozi ya kisasa, lakini vile vile mabasi yanayotumia mfumo wa kisasa wa Euro 4 ikiwa ni pamoja na kuleta mfumo mkubwa wa kisasa kabisa wa ukusanyaji nauli sambamba na mfumo wa upatikanaji wa taarifa kwa abiria pamoja na huduma za internet katika vituo vyetu vyote vya mabasi yetu. Ndugu wageni waalikwa, kama alivyoeleza mkurugenzi wa LATRA, kwa jumla niseme kwa ujumla jukumu la mdhibiti ni kushirikisha wadau kabla ya kufikia maamuzi, na hili ni kwa mujibu wa sheria. Hii inatupa faraja sana sisi kama serikali kuona utekelezaji wa sheria unazingatiwa. Ndugu wageni waalikwa, kwa kuwa mkutano huu kusema ukweli ni mkutano wenu ninyi, mimi nimeitwa hapa kikubwa kuja kufungua tu mkutano. Lengo kubwa na la msingi kabisa ni kwenu ninyi kupata fursa ya kujadili kile ambacho kimsingi mmeitiwa mkijadili kwa mapana, bila jazba, na wote tukiwa Watanzania kwenye lengo moja la kuhakikisha kwamba tunafikia lile ambalo tunataka tufikie kama nchi kwa ajili ya mustakabali wa maendeleo ya taifa letu na maendeleo ya Watanzania wetu, na juhudi zetu hizi zote ni zetu sisi wananchi wenyewe. Nichukue fursa hii sasa kutamka rasmi na kufungua mkutano huu wa wadau wote wanaotoa maoni kuhusu nauli ya mabasi. Mkutano wetu huu sasa umefunguliwa rasmi na watakiwa mkutano wenye neema na baraka. Asanteni.